Shida nini kwani? Zedi, mambo gani ambayo unafanya? Mambo gani unafanya? Nimefanya nini kwani? Hivi wewe toka nije tumesalimiana? Hapa si nilikusalimia hapa. Hivi ndo salamu ambayo mimi na wewe tunaweza tukasalimiana hivyo? Unanipita hapa hivi hapa unanisalimia uso kwa sababu uko na hicho kishumbwenda chako ndo maana unajiona kwamba huwezi kunisalimia mimi. Ah, jamani. Kena, acha basi mambo yako. Kwamba mimi ni kwanza, kwa nini unamuita mwenzako hivyo? Sina wenzangu na yeye mimi. Usiniambie si mwenzangu. Sababu uko naye ndo unajiona kwamba wewe huwezi kunisalimia mimi, si ndivyo? Sijui kwa nini umefikiri hivyo. Samahani sana basi kama nimekosea. Usitaki kuniambia kwamba unataka unionyeshe dharau. Usitaki kuniambia kwamba nimetoka kwenye moyo wako wewe. Hebu naomba niachie bwana. Wewe ni rafiki yangu, huwezi kutoka katika moyo wangu. Kiana, kwani vipi? Mbona sasa lakini unaning'ang'ania hivi? Tulia basi. Msikilizaji, hapo mimi nilikuwa nimemkandamiza. Unajua hapo nilikuwa nimemshika, nimemrudisha, na kwa bahati nzuri mahali ambapo kwenye ule ukuta kwa pembeni kulikuwa na fence moja ndefu hivi, ilikuwa inatenganisha nyumba ambayo tulikuwa tunakaa na nyumba nyingine ya upande wa pili. Kwa hiyo pale nilipokuwa nimembananisha pale, nimemweka ukutani, nimemshika, utahisi namweza kingumi vile. Asingeweza kuona mtu wa upande mwingine. Labda mtu kama angetokea kwenye nyumba ya pili ile ambayo kwenye nyumba hii tunayokaa, ile nyumba ya pili, akitokea upande wa juu kule ndo angeweza kutuona, au aingie kwa njia ya getini ndo angeweza kutuona. Lakini nilikuwa sijali kwanza anione nani wala nani. Aha, nilikuwa na jambo langu. Nikamwambia usitaki kuniambia kwamba nimetoka kwenye moyo wako. Hapana. Wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu. Siwezi kukubali kabisa kukupoteza kama rafiki yangu. Afu mbona unalia? Zedi. Zedi. Niambie. Haya basi, nimemaliza. Ongea, mbona kama sikuelewi hivi? Hapana, nenda tu. Nenda. Nilimwachia pale, then Zedi akatoka pale akaenda akaingia zake ndani. Sikuwa hata na hamu ya kufagia tena kwa sababu nia yangu ilikuwa ni kufagia kuwatilia vumbi tu. Nikachukua ile fagio huyo nikaenda kuliweka mahali. Vitakataka ambavyo kulikuwa kwanza hamna hata takataka. Vile vinani kidogo ngakota nikaweka kwenye linani lile mfuko la taka, mimi nikarudi zangu ndani. Nikalia. Nikalia wewe. Unajua nililia kama mtoto mdogo. Siku hiyo sikuwa na raha. Na siku hiyo sasa ilikuwa ni siku ambayo bado sijarudi kazini. Tulikuwa tunarudi kazini siku kadhaa mbele kwenye likizo yangu fupi ile. We! Oya, nililia. Twini wangu alihangaika kunibembeleza huku na kule, lakini wapi. Moyo wangu uliniuma sana. Niliteseka sana japokuwa Zedi alikuwa sio mtu wangu, lakini moyoni mwangu tayari alikuwa ameshaingia. Akanisumbua sana. Sasa kumbe mateso yale ambayo ninayoyapata pale ni kama trailer tu aisee. Mkanda mzima ulikuwa ndo kwanza unaandaliwa. Sasa yule mkaka jirani yetu ikawa sasa ndo kama desturi yake. Anafuraha tu yule rafiki yake, yule demu wake sijui, anakuja, anaingia ndani, kwenye kutoka lazima amsindikize. Na anatuona tukiwa pale. Nilianza kupata shida. Nilipata shida jamani. Nikawa naenda zangu kazini, hapo nisharudi kazini, naenda zangu kazini kule, nikirudi mara niwakute. Mara kuna muda tu anatoa viti vyao, Wanaweka pale nje kwenye korido, alafu wanapakatana miguu kwenye varanda pale. Sisi tuko pale tunapika. Jamani, nilikuwa naumia moyoni mwangu. Alafu sasa kinachoniuma zaidi sio kwamba ananinunia. No, haninunii. Akituona pale lazima tusalimie. Yaani zaidi hajabadilika kitu chochote kile. Yaani hajabadilika kitu hata kimoja. Zaidi tofauti tu ni kwamba alikuwa hanitongozi na wala haliambii yale maneno ya kimahaba yale. Lakini utani utani kama kawaida, ehe, uko poa, si nini, utani utani nituma, lakini sasa nilikuwa siko comfortable katika kumjibu message zake alizokuwa ananitumia. Na hata akikuta tuko pale nje tunapika, yeye anakaa zake pembeni pale kama ilivyokuwa mwanzoni. Anakaa zake pale, anatuangalia tu pale. Sasa akiwa peke yake ilikuwa haiumi. Lakini sasa kuna muda unakuta amekaa pale anacheza cheza na simu yake, anatabasamu huku ashatuongelesha, anatuongelesha ongelesha pale. Kidogo unashangaa huyo demu wake anakuja. Jamani, nilikuwa naumia. Demu wake akija, mara mfunge macho, mara amshike kwa nyuma huku ameingiza mikono yake kwenye kwapa kutokea mgongoni, anashika kifua chake, anakiminya-minya. Sasa siku hiyo niliumia sana. Nilikuwa napika, nakumbuka muda huo ndo nataka niweke mafuta ya kula jikoni. Nilikuwa nakaanga pale nataka nimimine mafuta. Kidogo yule dada akaja, yule demu wake. Alivyokuja pale akaingiza mikono yake kwa nyuma huku kwenye kupitia, yani kwenye kutoka mgongoni, akaipeleka akaingiza kwenye kwapa huyo, akaingiza kifuani. Alivyoweka vile, akawa sasa maana yake ameinama. Zedi akageuka kutazama juu hivi. Alafu yule dada na yeye akashusha mdomo wake akapigana busu za mdomoni pale pale nje. Ui. I say. Nilichoma, nilisikia kama kisu kikubwa sana kikali sana kinakata katika moyo wangu. Akampiga busu pale, wakapigana busu mwa, tena sekunde kadhaa hivi na kunyonyana pale pale. Hey! Nye. Unajua inaumiza. Inaumizaje mwanaume ambaye uliokuwa unategemea atakuja kuwa mume wako, atakuja kuwa mpenzi wako, alafu unamuona anafanya mambo kama yale. Wamalize basi waingie huko ndani. No. Waimaliza pale, alafu akarudi akakaa pale. Alafu kakaa kama dakika ngapi hivi, mbili hivi. Akaanza, oh, samahani jamani, mashoga zangu za saizi. Eti anatusalimia. Nilimuitikia kama vile yani sijui nini. Salama. Sijataka hata kumjibu, kumuongelesha kingine, nilivyomjibu hicho kimoja kimya. Wakawa sasa amekaa pale. Mara sijui ameongea nini. Kaingia ndani. Katoka, kaanza kumkata kucha. Kumbe kalienda kuchukua kata kucha. Akaanza kumkata kucha eti pale. Wanakatana kucha pale pale kwenye varanda pale. Tacha. Tacha jamani, mimi pale napika nakwambia, kwanza muda ule nilivyoona lile tukio mafuta nilishamwaga pembeni. Kisa tu kujikuta nimeshikwa na butwa kuangalia jinsi ambavyo walivyokuwa wananyonyana mate pale. Mapenzi yale ambayo naweza nikasema ni mapenzi ya kizungu yalikuwa yananitesa mimi jamani. Natamani vitu viive haraka, niingie ndani tu niondoke, nisiangalie upumbavu ambao wanaofanya pale. Ananiumiza moyo sana. Yaani sio mtu wangu, lakini ninateseka moyoni vibaya mno. Wanakatana kucha pale bwana. Mara amemkata, alianza nani ndo alianza kumkata kucha. Yeye Vero huyo demu huyo ndo alikuwa ameanza kumkata kichwa, kumkata kucha nani yeye Zedi. Amaliza Zedi naye akachukua na kata kucha pale. Mara vistori vya hapa na pale, wanatazamana, wanafanya hivi. Hey. Nilitamani vile vitu nilivyokuwa na vikaanga pale kwa rushani wamwagie pale, lakini nisingeweza kufanya hivyo. Lakini moyo wangu ulikuwa unanipain sana kwa kweli. Nilikuwa naona kabisa yale mahaba ambayo aliyokuwa anapewa yule demu pale ndio vitu ambavyo nilivyokuwa navipewa mimi. Sasa meseji zile za kimahaba zilikuwa zimefifia kwangu. Nikajua kabisa zote zinaelekea kwa yule Vero. Mimi ninabaki na message za urafiki tu ambazo mimi sikuwa tayari kuzipa attention sana. Nyie, usiombe bana uanze kuteswa na mwanaume ese. Usiombe mwanaume akaanza kukutesa.
Basi bana, mimi siku ile nikamaliza maliza pale vitu nikaingiza ndani, nikawaacha wako pale. Sasa kuna sofa moja lilikuwa liko pale pembeni kwenye mlango pale, kuna sofa pembeni pale, ila wao walikuwa hawapendi sana kulitumia. Lilikuwa lile sofa ni la mwenye nyumba. Sasa mwenye nyumba alikuwa hakai pale. Kwa hiyo wakati walipokuwa wanaingia ingia watu, kuna sofa lake alikuwa ameliacha pale, wakati anahama akawa ameliweka pale nje. Sasa wao walikuwa wanapenda kukaa pale. Lakini sasa muda fulani nilipoingia ndani nilisikia kama watu wanahama kutoka kwenye viti kwenda pale kwenye sofa, kwa sababu lile sofa lilikuwa liko karibu zaidi na dirisha letu. Sio sana, lakini lilikuwa viko karibu. Nikaanza kusikia hapo watu wanajichekesha chekesha. Inaonyesha kwamba walikuwa wanatekenyana hapo. Wewe. Mara huyu hivi. Ah, tulie bwana. Unajua michezo ya kimahaba wanaifanya pale kwenye ile sofa. We, nilikasirika. Roho iliniuma. Aise, nilishindwa, nikasema hapa siwezi kuvumilia. Nilisema hapa siwezi kuvumilia. Nilichukua maji maji kule ndani. Nikatoka nayo pale. Sikuangalia kwamba ndani yuko, mimi nikairusha upande ule ambapo walipokuwa. Uwa! Pumbavu zao. Watoke zao hapo, wasilete upumbavu. Maji ile ikamwagika, lakini haikuwapata vizuri, mingine ikawarukia. Nikasikia, ah, jamani, umemwaga maji. Sikutaka hata kuangalia kwamba nani anajibu wala nini. Mimi nikarudisha mlango nikaufunga kwa nguvu, nikarudi zangu ndani. Aleta upumbavu mimi. Nikaingia zangu ndani, nikatamani tu. Yaani nilikuwa natamani yule dada ndo aje pale mlangoni aanze kuniletea mdomo mdomo pale. Mungu wangu jamani, siku hiyo nilisema nitaenda jela. Nilikuwa nasubiri ajisogeze tu. Nilivyokuwa namtamani. Kwanza ngashika kisu changu tayari, kile ambacho nilichokuwa na katikatia vitu, ngakishika nikiwa ndani, nikasubiri kwamba yule dada pengine atakuja aanze kuongea, wewe umemwagia maji, aone kitu ambacho ningemfanya. Yaani ningemshika kwanza, ningemng'ata, tungedondoshana chini na kisu kingemwingia mwilini mwake. Na mdada hatu hajaja bwana. Nilikuwa namtamani alivyoonyesha mlegelege yule, ningemkunguta huyo siku hiyo. Hakuja bwana. Kidogo nikasikia pale nje pamenyamaza kimya, nikajua kwamba hawapo. Nikajua wameshaondoka. Nikasema hapa lazima nitoke niangalie. Hapo nyumbani wote hapo hawajui, watu wanakula chakula, lakini mimi akili yangu haipo humo. Nikafungua mlango nikatoka. Kutoka hivi kumdadeki. Yapo pale pale yananyonyana mate, yamenyamaza kimya. Ah, nilijuta jamani, hivi kwa nini nilitoka hapa? Nikatamani sijui, yaani ningekuwa na uwezo ningewamwagia hata kitu chochote kile cha moto tu waungue. Alafu sasa nimefungua, alivyokuwa amegeuka, aliyekuwa amegeuka upande wangu kule ni Zedi mwenyewe. Afu yule dada ndo amegeuzia kisogo. Waninyonyana mate pale, Mungu wangu. Nikaangalia wanavyofanya. Zedi aliniona. Japokuwa mwanzoni alikuwa amefumba macho, lakini nilipofungua ule mlango tu niliona kabisa akifungua jicho lake akanitazama. Pap. Alafu akarudisha pale, akaendelea kupeana romance pamoja na yule Vero wake yule. Maskini ya Mungu, nilitamani tuhame kwenye ile nyumba. Nilivyoona vile nilitamani tuhame kwenye ile nyumba. Mateso ambayo niliyokuwa nayapitia si ya kawaida kabisa. Yale ni mateso zaidi ya, yani nasikia kabisa kama kuna kidonda hivi. Unajua mimi ninapoongea sijui kama mnanielewa ninachomaanisha. Yaani natamani ningekuwa na picha ya kukuonyesha jinsi moyo unavyouma. Yaani natamani ningekuonyesha picha ya moyo jinsi unavyouma. Bahati nzuri na picha sasa ya moyo unavyouma sina. Lakini kwa mtu ambaye alijawahi kumpitia jambo kama hilo la moyo kuuma, kuumia kabisa kutokana na kitu, anaweza asinielewe sana. Lakini kwa mtu ambaye limempitia anaweza akaelewa. Msikilizaji, maumivu niliyoyapata nilitamani tuhame ile nyumba tukakae sehemu nyingine. Nikarudi zangu ndani na habari yangu ya kula ndo ikafikia mwisho pale, sikutaka kuendelea kula. Wewe mbona unanawa mikono? Aliuliza mama yangu pale, sikutaka kujibu.
Nikaona ananiuliza tena, nikamwambia mama nimeshiba jamani, he. Nikaenda nikajitupa zangu kitandani. Pacha yangu tu nahisi ndo aligundua kwamba ni nini kinachonisibu, kwa sababu sometimes sasa nilikuwa nikimueleza mambo yanavyoenda na jinsi ambavyo moyo wangu unaumia. Nikajituliza zangu pale, tukakaa, wakamaliza, tukalala mpaka asubuhi kesho yake. Yaani nikawa sasa nikitaka kufungua mlango wetu hadi naogopa. Nawaza nisije nikafungua alafu huko nje sasa nikakutana na nini? Nikakutana na wao. Either wakiwa wanatoka ndani, jinsi wanavyopenda kushikana shikana mikono, au wakiwa wanafanya kitu chochote kile cha kimahaba, kitu ambacho kingeniumiza. Kwanga nikifungua mlango hadi naogopa. Nafungua mlango wetu nachungulia taratibu, nikiwa hamna mtu ndo nafurahi. Sasa siku hiyo ilikuwa imebaki siku mbili hivi ili pachangu aweze kwenda shuleni, arudi zao huko shuleni. Yeye alikuwa amevuta zaidi. Akawa anasema kuna mambo si nini si nini, basi akawa amevuta wao. Kwa sababu yeye kipindi hicho alikuwa anasoma chuo. Kwa hiyo alikuwa ametumiwa taarifa kwamba chuo chao kinachelewa kufunguliwa, sijui kulikuwa na maboresho ya nini na nini hapo, sikumbuki mimi. Mambo yao mimi hata sikumbuki, lakini ni kama hivyo. Kwa hiyo zilikuwa zimebaki siku kadhaa hivi, siku chache ili aweze kurudi zake chuoni. Mimi nikawa niko pale, tukawa tuko pale nje sasa siku hiyo. Sasa muda ule wakati tuko tunapika pika pale, alikuja yule dada Vero yule. Akaja pale akatusalimia vizuri, alikuwa mwenyewe, akafungua mlango akaingia ndani huko ndani kwa Zedi. Akatulia tulia huko. Baada ya muda kama lisali moja hivi na pointi, Zedi akaja. Kuja sasa sijui alichati kabisa huko, mimi sielewi. Nikashangaa Vero naye akawa anatoka huko ndani. Amevaa kinguo chake fulani hivi, kigauni cha mikanda miembamba, alafu kifupi fupi hivi. Akatoka zake, akafungua mlango. Sasa muda ule ndipo Zedi naye akajitokeza pale, ndo anakuja pale alikuwa amebeba kibriefcase fulani hivi. Kibriefcase vibegi vidogo dogo vile vya kushikilia mkononi. Hapo alikuwa amevaa amependeza sana. Amependeza sana. Sasa nikashangaa huyu anatokeza huyu alafu na huyu naye anafungua mlango. Nikajua watakuwa walishaongea. Huyo wakakumbatiana pale, wow. Niliona jinsi ambavyo Vero alivyokuwa amenyanyua mikono yake katika kumkumbatia. Kigauni chake kikapanda kikawa kimeacha mapaja yake wazi, na Vero alikuwa amejaliwa mguu mzuri kweli. Kiukweli mimi ni mzuri, lakini Vero alikuwa amenipiga gepu pakubwa jamani. Jamani, uongo wa dhambi. Mimi nilikuwa simkuti Vero kwa jinsi ambavyo alivyokuwa. Yule mwanamke wa nani? Ni demo tu of course, yule demo wa Zedi. Nikaangalia nikasema Mungu wangu, au ile miguu ya Vero ndio iliyomvutia zaidi Zedi mpaka akaamua kuacha kuendelea kunifukuzia, au ni kitu gani jamani? Nikajisemea mwenyewe nikasema bwana, inabidi nikubali kushindwa bwana, mwenzangu amenizidi ujanja bwana. Kama ni maujuzi basi huyu amenizidi. Na Mwenyezi Mungu sio siri kamjalia. Sasa wakumbatiane basi waingie ndani. Akapokelewa kile kibegi pale, kikawekwa kwenye kile kiti ambacho kilichokuwa kiko pale nje, afu wakaendelea kukumbatiana pale kama dakika moja hivi au mbili, afu wakaachiana. Alafu Zedi akaanza kuongea maneno yake pale. Sijutii kabisa kukupenda Vero. Ninaipata furaha ambayo niliyokuwa nimeipoteza siku nyingi sana. Ninaporudi nyumbani hivi nikikukuta, naiona picha halisi ya jinsi ambavyo maisha yetu yatakuwa baada ya ndoa. Najionea fahari sana Kuwa na wewe kwa kweli. Nakupenda sana mpenzi wangu. Alimkumbatia akampiga busu kwa mara nyingine. Nashukuru sana. Hata mimi nakupenda sana zaidi. Ninapokupokea hivi naiona picha halisi ya maisha ambayo tutakayoyaishi baada ya ndoa yetu. Naamini hakuna siku ambayo utakayoniudhi, kwa sababu hata unajua kwamba nakupenda sana zaidi. Wanaume wenye upendo wa design yako duniani wako wachache sana, alafu aliyebaki single ni wewe peke yako, wengine watu wameshaoa. Zaidi, twende ndani, nimekuandalia chakula kizuri ambacho naamini utakipenda. Nakupenda. Naomba nipige busu la hapa. Unapenda nikupe busu langu? Naomba nipige busu la kifuani. Nitafurahi sana kabla ya kuingia na wewe ndani nikipata busu lako. Asante. Naomba lingine moja bwana. Okay, asante. Twende ndani. Mambo yote aliyokuwa anafanya na mambo yote ambayo aliyokuwa anaongea, msikilizaji, nilikuwa nayasikia. Walishikana viunoni, wengine begani, wakiwa wamekumbatiana na hatimaye walitembea kuingia ndani. Walichukua kile kibegi ambacho walichokuwa wamekiweka pale wakaingia ndani. Msikilizaji, I say, maisha yangu katika ile nyumba yalikuwa ni mabaya sana. Yalikuwa ni maisha ya kulia kila wakati. Nilijua kabisa kwamba sina nafasi tena katika moyo wa Zaidi tena kwa mara nyingine. Upendo ambao aliokuwa amenionyesha mwanzoni na ukweli alionieleza kwamba ananipenda, nikamchelewesha na huku kuonyesha kutokumjali, vimenifanya mimi niweze kumpoteza. Niliumia sana kwa sababu tayari alishakuwa amejaa moyoni mwangu. Hajawahi kuwa mtu wangu ni kweli, lakini kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa na chat naye tu niligundua kwamba ni mwanaume mmoja hivi ambaye ukiwa naye ni full shangwe kila wakati. Na nilitamani sana awe mtu wangu. Lakini nilitumia njia nyingi sana kuhakikisha kwamba mimi nilivyokuwa nafanya kama namringia ringia hivi, nia yangu ni ili kuboost upendo wake uzidi kuwa mwingi zaidi. Sasa sikujua kama ndo jambo ambalo lililomuudhi au vipi, au ni siku ile nilivyomdanganya. Kamwambia niko mtaani, lakini kumbe nilikuwa zangu niko nimesafiri, afu baadaye nikamwambia ukweli. I don't know. Yaani nilijiuliza maswali mengi sana kwamba ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi kumpoteza mtu ambaye aliyekuwa ananifukuzia kwa kasi na badala yake sasa hivi yuko na mimi. How? Nimempotezaje mtu kama huyu jamani? Basi bwana, siku hiyo mimi nikapata shida sana, lakini sikuwa na namna, ilinibidi nikubali. Ilipita siku kadhaa na hatimaye pacha yangu yeye akaondoka akarudi zake huko kwenye mambo yake ya shule. Siku moja nilikuwa ninatoka kazini, nikaja pale nyumbani nikamkuta Zaidi yuko pale. Huyo mtu wake hayupo. Akaniita akaniambia njoo tukae hapa. Yaani ananivuta kwenye ile sofa ambayo liko karibu pale, na yani liko katikati ya mlango wetu na mlango wao wanapoingilia, liko pale katikati. Akaniambia hebu njoo ukae hapa. Nikamwambia ngoja kwanza. Nikaingia zangu ndani nikakaa, nikawaza hivi kweli niende nikakae na yeye pale. Alafu mwisho wa siku yule mtu wake aje Alafu anze kupigana mabusu nikiwa pembeni. Hapana, we siendi wala nini. Nikagoma kwenda. Akanitumia message akaniambia, hivi Keana, ndio umeamua kunidanganya kweli, umeingia umejifungia ndani? Njoo basi. Jamani, ile message ilivyokuja niliyaona mahaba katika moyo wa Zedi. Ile kuniambia tu njoo basi, niliona kabisa kama vile ni kama ananiambia namba, yani kama ananiomba nimpe kipochi changu cha manyoya. Msisimko niliopata ni mkubwa. Sikujali kabisa kwamba huyo kingwendulile wake sui mpuchupuchu gani wake atakuja anikute pale au la. Nilitoka pale ndani nikiwa nimevaa vinguo vyangu vya mitego na moja kwa moja nikaenda mpaka pale kwenye ile sofa mahali ambapo alipokuwa amekaa kwa nje. Nikaenda nikakaa pale. Wakati nakuja tu akaniambia umependeza sana. Nikamwambia siwezi kupendeza kama mtu wako. Niambie. Jamani, sasa ndo nakwambia ukiwa umesimama. Akaninyoshia mkono wake na mimi nikamnyoshia mkono wangu, akaushika kwenye kiganja. Njoo ukae sasa. Akanivuta, nikaenda nikakaa pale kwenye ile sofa. Niambie. Mbona lakini siku hizi unaonyesha kama una hasira sana na mimi, kuna shida? Yaani na hasira gani? Mimi sina hasira na wewe. Ningekuwa na hasira na wewe nisingekuja hapa. Hapana. Yaani toka ulivyotokaga huko ulipokuwa umesafiri ukarudi, na siku ile ulivyonikamata pale ukaongea na mimi, niliona kabisa kwamba kuna namna fulani una hasira na mimi, sijajua hasira hiyo inatokana na nini. Kuna tatizo lolote? Mimi sipendi kuishi na majirani afu tukiwa tumenuniana hivi bana. Tunakuwa hatuna raha, mimi sipendi. Sio maisha yangu hayo. Mimi napenda tukae kwa amani, tupendane. Hebu niambie, kuna shida yoyote? Zedi, ndo kitu ulichoniitia hicho? Au kuna jambo lingine ambalo umeniitia? Nimekuitia hilo hilo. Anaomba nikujibu afu mimi niondoke. Okay, nijibu. Mimi sina chuki na wewe. Sina hasira na wewe. Sina kisa na wewe. Sina ugomvi na wewe. Sina tatizo lolote na wewe. Na nimeshangaa ukiniambia kwamba nina chuki na wewe. Unayoyaongea unajisikiliza na unachoongea? Ndio. Una uhakika na unachokiongea kwamba ndivyo ulivyo? Huo uhakika unataka niongeje ili uelewe kwamba ninamaanisha ninachoongea? Unajua nimekuona na visa vingi sana Keana. Ni kama hupendi sana ukiniona na mwenzako. Yaani unavyoniona niko na Vero, kuna namna fulani hivi haufurahi kabisa. Sijajua tatizo ni nini. Haya. Ulivyokuwa unajifanya kwamba hujui kisa ni nini, alafu sasa hivi unasema kumbe unajua sababu ya mimi kukasirika, eh? Haya, ulikuwa unaongea nini sasa kwamba hujui? Na ndio maana mimi nikakujibu kwamba hakuna shida yoyote. Sababu nilikuwa najua kwamba unajua shida ni nini. Sasa kwani tatizo liko wapi? Yaani mimi kuwa karibu na Vero, kuna tatizo gani? Kama hamna tatizo niache niende. Kama tatizo lilipo ulijui niache niondoke. Unakaa na mimi wa nini hapa? Kwanza hebu niache asije akaja mtu wako hapa mkaanza kufanya mambo yenu ya ajabu ajabu hapa mbele msivyo hata na aibu. Vitu vya ajabu badala mfanye mkiwa huko ndani mnafanyia hapa nje. Si ushenzi huo. Sikutegemea kama naona unaweza kufikiri namna hiyo. Mambo gani ambayo tumefanya? Kwamba mimi siwaone mnavyofanya hapa, mnapigana mabusu hadharani, mnafanya nini? Ndo mapenzi gani hayo? Kila mtu mpaka waone, au ndo unafanya hivyo ili kunikomoa, si ndivyo? Hivi Keana, Kwa hiyo tuseme yani kwamba kumpigia mtu busu ni jambo baya? Si mambo ya kawaida kabisa inafanyika. Kwa nini jambo, kuna ubaya gani kumpiga mtu busu hadharani? Yaani kuna shida gani yoyote?
Hamna shida.
Mimi sioni tatizo lolote kwa kweli katika jambo hili. Kumpiga mtu busu peke yake. Kwani tulifanya tendo hapo nje?
Sijasema hivyo. Anyway, naomba uniache mimi niende.
Unaondoka afu unaniacha na nani?
Niache, kwani Veros anakuja hapa sasa hivi? Kwani lazima nikae hapa?
Hebu naomba unielezee kwanza kwamba kwa nini unakuwa katika hali ya kuonyesha kama hauna furaha? Kuna kitu chochote ambacho nimekukosea?
Hapana, wewe niache tu niende. Endelea kubaki na mtu wako. Umepata mwanamke mzuri, ana shepu nzuri, ana sura nzuri, anajua kuvaa, anavutia. Mungu akupe nini zaidi?
Lakini mbona unaongea kama vile ni mtu ambaye una wivu fulani hivi?
Kwa hiyo ulitegemea nisiwe na wivu eh?
Sasa unanioneaje wivu mimi? Mimi na wewe kwani ni wapenzi?
Kwa hiyo ulivyokuwa unaongea na mimi siku zote ulikuwa unanitania au?
Mbona sikuelewi Kiana? Kwamba nilivyokuwa naongea na wewe nilikuwa nakutania? Hapana, mimi nilikuwa sikutanii. Nilikuwa namaanisha ninachokwambia.
Na baadaye ukafanya nini?
Kiana, ulinijibu wazi kabisa kwamba wewe uko kwenye mahusiano na mtu. Na kama sikosea uliniambia kwamba uko kwenye mahusiano na mtu anaitwa Abduli, si Abdalla. Ya, ulikuwa unafupisha kama Aduli, nakumbuka. Sasa kama ulinieleza hivyo, mimi si niliamua kwamba nilielewa kabisa kwamba wewe ni mtu wa mtu. Kama wewe ni mpenzi wa mtu, si ulinijibu, na ndio maana na mimi nikaamua kuchukua njia nyingine, kumchukua mwanamke mwingine. Au hilo nalo nimefanya kosa?
Hivi Zedi, wewe ni mtoto mdogo. Siku zote ambavyo tulivyokuwa tunaishi hapa, kwa hiyo ulikuwa unanichora tu. Kwa sababu toka nilivyorudi kutoka safarini nimekuona hata zile message ulizokuwa unanitumia sizo tena, na ndio maana unaona mimi sikujibu message zako kabisa. Yaani nikijibu ni moja kwa bahati sana, kwa sababu message nilizokuwa nimezizoea kutoka kwako sizo message ninazoziona sasa hivi.
Kuna message ambazo nilizokuwa nakutumia wewe kabla ya wewe kuondoka, si ndivyo?
Ndio.
Sasa mbona unasema kwamba hizi sasa hizi huzijibu, na wakati toka kipindi kile zile ulikuwa unazijibu muda umependa? Nilielewa kabisa kwamba ulikuwa unanipa taarifa kwamba uko na mtu wako na hivyo nisikuzoee. Sababu haiwezekani message ni mtu nikatuma leo afu kajibu kesho. Mimi kama mtu mzima nilijiongeza. Nilielewa tu kwamba unanipa taarifa kwamba nisijishobokeshe kwa sababu tayari ulishaniambia kwamba wewe una mpenzi wako. Lakini mimi nikaendelea kuonyesha msisitizo kwamba nahitaji kuwa karibu na wewe. Jinsi ambavyo ulivyokuwa unaacha kujibu message zangu, nilijiaminisha tu kwamba ni taarifa unayonipa. Lakini sikuwa tayari kupoteza pia urafiki kati yangu mimi na wewe. Ndio maana uliona Kiana mimi nilichokifanya, niliamua kukuacha wewe uendelee kuwa rafiki yangu wa karibu. Lakini niliamua kukuweka yani kuondoa moyo wangu kwako ili kusudi nisizidi kuumia, kwa sababu nilikupenda sana.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye moyo wako mimi sipo eh?
Haupo kwa maana ya
Usiniambie kwa maana. Si maana yake mimi sipo moyoni mwako sasa hivi.
Labda nikueleze tu. Ili swali lazima nikujibu kama ambavyo linavyostahili. Yaani mimi nakuchukulia kama rafiki yangu tu sasa hivi. Nilikuwa na nia uwe mpenzi wangu, lakini vitendo ambavyo unanionyesha, kunigomea, kunijibu message, hata ulivyokuwa unasafiri hukutaka kunieleza kwamba unasafiri. Badala yake nilivyokuuliza uliza ndo ukanijibu tena kwa kifupi. So mimi nilielewa kabisa kwamba hukuona umuhimu wowote wa kuniambia mimi, na ni kwa sababu moyoni mwako mimi sipo. Na sikushangaa pia vile vile kwa sababu Nilikuona kabisa kwamba ulishanieleza ukweli kwamba you are not single. Uliniambia kwamba uko kwenye relationship, uko kwenye mahusiano. Nilielewa hivyo, nilitafsiri hivyo. Lakini pia nje ya hapo, Kiana, mimi unajua ni mtu mzima kama ulivyo mtu mzima sasa hivi. Nilikueleza ukweli wangu wote kwamba aliyekuwa mpenzi wangu tulishaachana, na siko mimi niliyetafuta kuachana, lakini ni yeye mwenyewe. Nilikuta tu kuna makona ya hapa na pale, akaogopa yeye mwenyewe akaondoka automatic. So nilikueleza ukweli, na toka kipindi kile mimi nimekaa kipindi kirefu sana sijawahi kukutana na mwanamke. Na mimi ni mtu mzima, unaelewa, lazima niwe na uhitaji wa kukutana na mwanamke. Kila nilipojaribu kukueleza ulikataa, na nilikuelewa kwa sababu uliniambia kwamba wewe ni mpenzi wa mtu. Kwa hiyo siwezi nikasema nimekulaumu hata sehemu moja. No, sijakulaumu kwa sababu ulishanieleza kwamba wewe ni mtu wa mtu. Lakini sasa nimeshindwa bwana kukaa mwenyewe. So unajua mimi kama mtu mzima kama wewe tu ni lazima ningetafuta sehemu ya kupata kampani. So unajua nilisaka na hatimaye nimepata mpenzi wangu. Wewe kama rafiki yangu na kuchukulia kama dada yangu, naomba uondoe hasira zote, mpokee tu yule kama wifi yako. Hakuna shida yoyote. Mimi nikwambie tu kweli kwamba bado nakupenda. Nakupenda kama rafiki yangu. Na naomba tusinuniane kwa namna yoyote ile. Naamini umenielewa sana Kiana.
Hivi Zedi, unajisikia unachoongea? Kwa nini ulifanya yani ulinifanya mimi nikuingize katika moyo wangu ikiwa wewe ulikuwa unajua kabisa kwamba hautokuwa na mimi katika mahusiano ya mapenzi? Kwa nini ulinifanya mimi nikuingize katika moyo wangu? Ukawa unanifanyia kila kitendo kilicho kizuri mpaka nikajikuta kwamba mimi nakupenda na kuweka katika moyo wangu, alafu badala yake unaanza kuniambia sijui kilipandia pale kikashukia pale. Hivi unajua kwamba na mimi nina moyo kama jinsi ambavyo na wewe una moyo?
Nililifahamu hilo mapema, na ndio maana niliamua kukueleza ili moyo wako uweze kunifungulia nafasi niweze kuwa na wewe. Lakini kwa bahati mbaya sikuwa hivyo. Haikuwa hivyo kwa sababu labda ulikuwa sio bahati yangu, sio riziki yangu, au labda uko mbeleni, sijui. Lakini ninafahamu kabisa kwamba una moyo, na ndio maana niliomba nafasi katika moyo wako Kiana.
Kwa hiyo Zedi, kwa kifupi ni kwamba mimi na wewe yani mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja tena. Licha ya kwamba ulinionyesha kila aina ya upendo na mimi nikakuweka moyoni mwangu na kukupenda, nikitarajia kwamba siku moja mimi na wewe tutakuwa wapenzi. Unaniambia kwamba sina nafasi tena ya kuwa karibu na wewe tena kwa mara nyingine, yani siwezi kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na wewe.
Siwezi kuweka kiapo, lakini kwa wakati huu kama unavyoona niko katika mahusiano, na najua na wewe mwenyewe uko kwenye mahusiano. Nafikiri tuendelee, tumalizane na watu ambao tuko nao. Alafu mtu ambaye atampoteza wa kwake atamtafuta mwenzake. Kama mwenzake atakuwa bado hajapoteza, kama mwenzake bado yupo hajapata mwingine, au vyovyote, yani tumalize mapenzi yetu. Maliza mapenzi kwa mtu wako, na mimi nitamaliza kama yeye atakuwa na mwisho mapenzi yangu na mpenzi wangu sasa hivi Veronica. Tuangalie jinsi ambavyo mambo atakavyokuwa. Nakupenda sana Kiana. Kimya cha muda fulani kilitanda pale, huku nikiwa natafakari sana juu ya maneno aliyokuwa ananiambia.
Mwenzenu mimi niliona yani hiyo ni zaidi ya kuachwa. Unajua mimi nilishawahi kuachwa na mpenzi wangu mmoja hivi. Sawa? Lakini haikuniuma kama ambavyo huyu ambaye alikuwa sio mpenzi wangu jinsi ilivyoniuma. Sasa kumbe kipindi ambapo mimi najaribu kuiboost ule upendo wake kwa kumletea maringo, kuacha kumjibia message, kuchelewa kuzijibu na mambo kama yale, kumbe alikuwa ananitoa moyoni. Na kipindi hicho mimi sikuwa tayari kabisa kuwa pamoja na Duli wangu, nilikuwa sipo tayari. Kwa sababu sehemu kubwa ya moyo wangu ilikuwa imekavwa na upendo na hisia kwa upande wa Zedi. Kuna wakati hata Duli alikuwa anahitaji ananitafuta mimi ili kusudi tuweze tuwe kwenda kufanya tendo, lakini mimi wala nilikuwa sijisikii. Nilikuwa namwambia hapana. Tamanio langu kubwa lilikuwa ni kulala pamoja na Zedi. Ndio kitu ambacho nilichokuwa nakitamani zaidi. Niliumia moyo kama vile labda sijui niseme nimefiwa na mume niliyempenda sana. Lakini baada ya mateso sana nikasema then what to go. Ni nini sasa hapa kinapaswa kiendelee? Nilijiuliza sana msikilizaji. Zedi akaniambia sidhani kama kuna kitu chochote cha kuendelea kufanya, ila nilipenda tu niongee na wewe kwamba nakupenda na yaliyotokea ni yametokea hivyo. Kama ulikuwa umeanza kuniweka katika moyo wako, basi ndio kama hivyo sasa tumeshachelewa, tulipaswa tumalize kabisa. Lakini kwa sasa hivi moyo wangu uko kwa Vero. Siwezi kumwacha Vero tena. Naomba basi umpende na ukae na yeye kwa amani. Anapokuja hapa usimuonyeshe kukasirika. Yaani usimuonyeshe chuki yoyote, kwa sababu Vero anaumia na analalamikia sana. Unapomuonyesha chuki, huwa ananiuliza kama mimi nilikuwa na wewe kwenye mahusiano ya mapenzi. Ninapata wakati mgumu ninapomwambia kwamba sikuwa na wewe kwenye mahusiano ya mapenzi, lakini anaona jinsi ambavyo unavyomuonyesha chuki kubwa sana. Naomba hayo mambo basi uyamalize. Nilishindwa kujibizana tena na Zedi pale. Nikanyanyuka zangu nikamwambia niache. Akanishika pale mkono akataka kunirudisha. Sasa wakati amenishika anataka kunirudisha, ni kwamba nikae pale kwenye siti pale pale, mpenzi wake akatokea. Huyo Veronica. Akaniachia pale. Akaja mpaka pale, alafu akapiga magoti, alafu akampiga busu la mdomoni. Chwa. Nilijiuliza nitaweza kuvumilia kweli haya maisha hapa? Hapana. Hapana, kwa kweli sitaweza. Niliingia zangu ndani, nikawacha pale, wakawa wao wanaendelea kupiga piga zao mistori yao wanayojua wenyewe pale. Roho inaniuma vibaya mno. Nateseka. Yaani ni jamani, jamani mimi siwezi kuteseka kwenye mapenzi kama vile. Alafu anayenitesa ni mtu ambaye sikuwa naye. Sina mahusiano yoyote ya kimapenzi na yeye, lakini moyo unaniumiza sana. Basi nikaingia zangu ndani. Nikatulia pale. Mama akaja pale akanikuta na mimi sina raha. Akaniambia shida nini? Nilikataa. Tukakaa kama siku tatu hivi. Mambo ninayoyaona pale anayefanya Zedi pamoja na Veronica mpenzi wake ni mambo ambayo yananiumiza. Mara wavae sare, wavae vitu vimefanana, mara unakuja unakuta wakati mwingine Vero yuko pale nyumbani anatoka amevaa t-shirt ambayo huwa anavaa Zedi. Nyie jamani. Unajua kuna watu wanajua kutesa eh? Kuna watu wanajua kuumiza nyinyi. Anatoka amevaa t-shirt ambayo anavaaga ya Zedi na anaijua kabisa kwamba hiyo ni ya Zedi, alafu anatoka ameivaa. Basi mimi nazidi kuumia sana, nilishindwa kwa kweli. Nikamwambia mama, nikasema hapa mimi inabidi nitunge uongo. Tulipokaa kama wiki moja hivi sina raha, hata chakula nashindwa kula.
Mama siku moja akanibananisha ndani akaniambia, "No. Kiana, hebu naomba uniambie. Tatizo ni nini? Kuna mtu gani amekuudhi? Au unateswa na mapenzi?" Nikamwambia mama hapana. Mimi hata sina mpenzi mama. Hebu niambie mwanangu. Naomba uniambie rafiki yangu. Mwanangu, rafiki yangu kipenzi, naomba uniambie. Naomba tu niambie. Sitakupiga, niambie kuna mpenzi anakutesa? Nikajua huu mtego, nikamwambia mama hapana. Sikutaka kumwambia mama kama kweli kuna mtu ananitesa. Akiniuliza nani nitasemaje? Haya. Nikimwambia kwamba ni Zedi, Zedi mimi naye tangu lini tukawa wapenzi. Kwa kifupi nilikuwa nateswa na kitu ambacho hakipo. Kinachonitesa ni kitu ambacho hakipo. Kwa sababu Zedi ni kweli hajawahi kuwa mpenzi wangu. Nikamwambia mama hapana, sio hivyo. Akaniambia naomba uniambie. Sasa mama akawa anatumia njia zake kama za mama kunibembeleza. Mara amenishika, unajua nilifanywa kama katoto. Ananishika na ananilaza kichwa chake kwenye kifua chake. Ananiambia naomba uniambie, mimi sipendi kukuona binti yangu ukiwa hivi. Wewe ndo binti yangu mkubwa, siwezi kufurahi nikiwa nakuona hivi. Hebu niambie tu. Kama ni masuala ya mapenzi mimi niko tayari kukusaidia. Nikamwambia mama hapana, ila basi tu nimejikuta tukikaa kwenye hii nyumba najisikia yani kila nikija hapa nyumbani najisikia majonzi mama, sijui kwa nini. Mama akaniuliza majonzi? Nikamwambia ndiyo, yani najisikia tu majonzi nikikaa hapa. Namkumbuka marehemu babu. Basi tu mimi sijui kwa nini mama. Akaniambia hilo ndo linalokufanya ukose raha kiasi hicho. Nikamwambia ndiyo. Natamani mama, kama kuna uwezekano tuhame tu kwenye hii nyumba. Wewe unajua kwamba ndo tumelipa kodi nyingine siku sio nyingi. Babako hawezi akakubali tuhame kwenye hii nyumba. Sehemu yenyewe ina amani na utulivu hivi. Jikaze tu bwana hiyo hali. Wewe muombe Mungu hiyo hali ya majonzi iondoke bwana. Sawa mwanangu? Au unapenda movie gani niwe naweza kuletea kabisa hapa? Hebu sema kitu unachopenda bwana ili usiwe unakaa kimajonzi. Au umemisi pacha yako? Akamwambia mama sio hivyo. Mimi yani najisikia majonzi sana kila nikikaa hapa, namkumbuka marehemu babu. Oswi. Niliamua kumwongopea mama ile kusudi tupate sababu ya sisi kuhama pale. Nilikuta ile hali mama hataki. Kakaa kama wiki moja kasoro hivi. Bado uchafu ule anaofanyaga zaidi pale na yule mpenzi wake unaendelea, anaendelea kufanya mambo yake ajabu ajabu, yani mambo yao sipendi basi. Anazidi kuniumiza. Akasema hapa lazima tuhame, nitatumia mbinu yoyote. Basi nikajikuta sasa nikilala usiku hapo, sasa mimi ndo niko nyumbani peke yangu. Mdogo wetu yuko shuleni na dada yangu yule pacha yangu naye yuko shuleni. Mimi ndo niko pale. Nikasema ala. Nikawa sasa nikilala nastuka, najifanya kuweweseka. Usiku wa manane naruka kwenye kitanda nakimbilia kwenye chumba cha mama na baba. Mama siku ya kwanza akastuka na baba. Wewe shida nini? Nimemwona marehemu babu anakuja ananiona, muona. Ananiambia kwamba eti tuhame kwenye hii nyumba. Kuna mikosi ambayo itatuandama tukiendelea kukaa hapa. Nyie, sijui hata huo uongo niliupata wapi. Sijui kwa sababu nilikuwa sijaupanga. Nilitaka tu mimi niweweseke, alafu ijitokeze siku nyingine na nyingine ili kusudi niweze kufanya nini? Tuweze kuhama pale. Lakini walivyoniuliza shida ni nini, niko mlangoni kwao pale na gonga gonga pale. Nikajikuta nimepata uongo huo. Nikamwambia bana, babu anakuja ananiambia tuhame kwenye hii nyumba kwa sababu kuna mikosi mikubwa sana itakuja. Nimeona babu anakuja. Ah bwana tulia na wewe bwana. Sasa mimi nikatoka zangu pale, kwanza mama akafungua nikaingia mpaka pale ndani. Akaniambia hebu acha bwana mambo yako. Babu ndo amekutokea babu yako? Ndio, babu amenitokea ananiambia eti tuhame kwenye hii nyumba la sivyo kuna mikosi ambayo itatufuata. Wewe umemwonaje? Nilikuwa nimelala nimeiona sura yake kabisa, amekuja akakaa kwenye kitanda changu hivi. Nikajizugisha pale msikilizaji. Ah, wewe bwana hebu acha mambo yako. Hebu lala hapa. Aya lala hapa. Wakaniambia eti mimi nilale chumba kimoja pale kitanda, nilale kitanda kimoja na wao.
Hapo ni usiku kama saa 7 au saa 8 hivi, sikumbuki vizuri, lakini ni muda usiku kabisa. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kulala na nyinyi, lakini naogopa labda lala hapa hapa bwana. Mimi siwezi kulala hapa. Siwezi kulala na nyinyi, mimi mtu mzima siwezi kulala na nyinyi. Mimi ngoja tu nirudi kule, lakini tusikilize ujumbe wa babu. Nikatoka zangu pale nikarudi kule huku akiwa ananibembeleza, akaja mpaka na mimi pale kwenye chumba changu pale wakanibembeleza bembeleza pale mpaka nikashikwa na usingizi wakaondoka. Nimelala imefika saa ngapi? Ilikuwa saa 10. Nikazinduka tena. Spidi sana. Nilipoamka tu pale nikakumbuka kwamba ninateswa na jambo gani. Lakini zaidi nikanyanyuka. Haya babu, haya babu, haya babu, haya babu, haya, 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 nimesikia babu, haya. Nikasemaga vile. Nikashuka pale haraka nikakimbia tena kwenye mlango wa mama. Wewe shida nini? Shida nini? Babu amekuja hapa. Ameniambia. Nikashindwa kuongea pale, wakafungua mlango wakaja. Babu yako wapi bwana? Mama pale sasa naye akaanza kuongea, jamani, baba nani, hebu naomba tumsikilize mtoto. Unajua mimi ameniambia kwamba alikuwa anapata majonzi majonzi sana. Nilikuwa sijakwambia. Lakini anapata majonzi. Sasa hivi naona imebadilika, inakuja tena. Haya, hebu babu yako amesemaje? Nikamwambia babu amesema kwamba tuhame hapa haraka sana. Tuhame haraka sana. Anasema zisiishe siku 3 tu tumehama hapa. Nyie jamani, unajua sijui huo uongo nilikuwa naupata wapi, lakini kutokana na mateso ambayo nilikuwa nayapata kutokana na Zedi, niliamua kuweka huo uongo. Sikujali kwamba tutaacha kodi yetu pale au vipi. Wakasema sawa basi pale tukaanzisha nyimbo pale, tukaanza kuimba. Tukaimba imba nyimbo pale za ibada, tukafanya ibada pale, ndio hivyo kulikuwa kumepambazuka pambazuka napo inaenda saa 11 huyo maandalizi hapa na pale, basi hakuna mtu alirudi kulala tena. Nikaenda zangu kazini. Nikiwa niko kazini nikawa najichekea mwenyewe huko jamani, nacheka nikikumbuka jinsi ambavyo nilivyopata ule uongo kuambia baba na mama. Nikawa najichekea vibaya sana, nikasema Mungu wangu, kumbe mapenzi yanafanyaga mtu awe kichaa mpaka nimeamua kuwadanganya wazazi wangu mambo makubwa kama hayo. Eti babu, babu wapi? Babu anitokee mimi, hata kama kunitokea angenitokea mimi babu. Basi bwana, mimi msikilizaji nika kazangu kazini pale ni mpaka muda wa kurudi kazini ukafika, nikarudi nikasema wasipoleta utaratibu wa kuhama leo hii hii tena nakiamsha. Nakiamsha, siwezi kukubali mimi kukaa pale sehemu za mateso kiasi kile. Bwana wewe. Usiku ukafika, mambo hapa na pale, nikalala tena, wakaenda zao kule. Wewe siku hiyo nililiamsha saa 5 ndo tu tumelala, nimeamka pale. Jamani mimi nateseka jamani, babu tumekuelewa, tumekuelewa babu, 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 babu. Nikanyanyuka huyo. Walivyoniuliza nikamwambia mambo yale yale. Babu amesema kwamba zimebaki siku 2, tunapaswa tuwe tumehama hapa. La sivyo kuna mikosi itatujia hapa. Basi mimi nikarudi zangu kulala, na usiku nikafanya hivyo hivyo tena. Nilivyozinduka nikafanya hivyo hivyo. Wakaona ile jambo limoto bwana. Nikawaacha mama akaanza kujadili na baba, jamani sasa tunafanyaje? Itabidi tuchukue pesa kwenye akiba yetu tuweze kuhama hapa, hili jambo sio la kawaida. Najua pamoja na kwamba tunazo dini zetu, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kutumia mtu yeyote, sura yoyote, kitu chochote kile ili kuweza kukufikishia ujumbe, kwa sababu Mungu hana mipaka katika utendaji kazi wake. Kwa hivyo jambo kubwa la msingi inabidi tuhame tu hapa, alafu tuangalie kama kuna jambo lolote litaendelea tena, basi tutajua kwamba ni tatizo jingine, lakini cha kwanza tuhame hapa. Na ongea na Dalali Ali umuulizie chumba, kwa sababu mimi nawahi kazini. Hebu jaribu kumuulizia kama kuna chumba na sebule au vyumba viwili na sebule tunaweza tukavipata ambavyo bei zake nzuri kidogo. Mitaa iwe mitaa ya juu pale huku huku, mitaa hii ya juu. Kule bondeni ni hatari sana vipindi vya mvua vikifika. Kwa hivyo ongea naye Alafu tutakwenda kukiangalia kama kikipatikana. Basi bwana msikilizaji, asubuhi ile baba akaondoka kaenda zake kazini. Mimi nilipaswa niende kazini. Na mimi mama yeye naye anapaswa aondoke zake. Lakini tukawa tumebaki mimi na mama. Baba ametangulia ameondoka. Mama akanieleza kwamba bana, babako amesema kwamba niongee na dalali. Nikamwambia mama, yes, ongea naye tu. Tusije tukapatwa na mikosi hapa. Jamani, nakuja kuhamishwa ise kwenye nyumba na mwanaume ambaye hajawahi kuwa mpenzi wangu, lakini mateso yanayonipa inanibidi tu nifanye maamuzi ya kuhama kwenye chumba bwana. Tuhame kwenye nyumba. Na bahati nzuri ni kwa sababu ile ilikuwa ninakaa na baba na mama, ningekuwa nakaa mwenyewe nilishahama toka kitambo. Basi bwana, siku ile mimi nikaondoka nikaenda zangu kazini. Mama naye akawa anaenda kazini, lakini ameongea na huyo dalali alikuwa anaitwa Ali. Akauliza, jamani, chumba si ndo nimewapatia hapo, kwani kuna shida gani? Hata mwaka hujaisha, hata miezi mingapi? Wakasema bwana, akamama akasema kuna sababu tu za msingi ambazo zinatufanya sisi tuweze kuhama. Jamani, hiyo sehemu najua kwamba kuna utulivu sana, mnahama kwa sababu gani? Hapana, ni mambo yetu tu ya kifamilia, hakuna sababu ambayo kwamba nyumba ya watu haina shida yoyote. Basi yule dalali Ali akatafuta chumba mpaka narudi, akasema chumba kimepatikana, vyumba vimepatikana ambavyo tunaweza tukahamia huko. We, usiku ule mama akaniambia, nikasema yes. Alivyorudi tu mama alivyoniambia nikasema bora. Kakaa pale usiku ule tukajadili, nikasema sawa. Usiku huo nikasema hapa kwa sababu tunapaswa tuhame kesho. Na hiyo hapo asubuhi washaenda, wanaenda wanaangalia vyumba vile na nini, tunapaswa tuhame. Siwezi kunyamaza wasije wakaghairi. Usiku nikaliamsha tena. Tena usiku huo ndo kwanza nilipiga makelele wakikimbia huko na kule. Wakasema jamani, nikamwambia babu amekuja ananiambia ni leo tu, ni leo tu, ni leo tu, ni leo tu jamani. Jamani nyie. Mapenzi yanaumiza. Vitendo ambavyo alivyokuwa anafanya yule kaka Zedi vilikuwa vinaniumiza sana jamani, mpaka vilikuwa vinanipa uchizi. Hayo mambo yote ambayo nilikuwa nafanya ilikuwa ni kwa sababu tu ya kumkwepa Zedi na mpenzi wake, jinsi ambavyo alivyokuwa anafanya. Na hasa ukizingatia kwamba mimi nilikuwa tayari nimeshamweka moyoni mwangu, alafu kumbe nimempoteza na alikuwa ananipenda. Bana kweli siku hiyo hapo huyo tukahama. Tulioenda kule kesho yake tena hiyo nyingine basi anamkia kwenye nyumba nyingine msikilizaji. Nyumba nyingine nayo ilikuwa nzuri tu, ilikuwa ina geti na nini, tukawa tumehama ile sehemu. Kwanza hapo mimi sikutaka kuleta maruerue yoyote. Sikutaka kuleta maruerue zaidi sana, tulikaa kama wiki 3 hivi. Nikaamuka nikamwambia ndoto, nikamwambia babu alinijia leo tu katika ndoto. Wakasema tena? Nikamwambia ndio, lakini kwa wema. Ehe, anasemaje? Nikamwambia babu ameniambia kwamba tulivyokuwa tunakaa pale kulikuwa na mkosi ambao ulikuwa unakuja wa mtu kujinyonga kwenye familia yetu. Nilipomuuliza ni nani, hakuniambia, lakini akaniambia kuna mtu ambaye angejinyonga kama tungeendelea kukaa pale. Lakini amesema anawapongeza sana kwa sababu mlitii masharti ambayo aliyoeleza. Ilikuwa imebaki siku moja ajinyonge mtu kwenye familia yetu. Baba na mama wakadi wakatetemeka nilivyosema vile. Wakasema Mungu wangu, basi Mungu anatupenda. Ina maana kumbe mizimu mpaka sasa hivi inatufuata, inatusaidia vitu kama hivi. Mama akasema huyo ni Mungu anaongea na sisi kupitia tu wazee wa kale, lakini ni Mwenyezi Mungu ndiye anaongea. Tumeepushwa na jambo kubwa sana. Nikamwambia ndo hivyo, tushukuru Mungu. Sasa hivi tuko sehemu salama kwa mujibu wa babu. Umeiona hiyo bwana, nilihama nyumba, nilibidi niamue kuhamisha wazazi kwa sababu ya mapenzi ya watu wengine. Mwanaume ambaye si wangu lakini alikuwa ananitesa sana. Sijui kama na wewe mwenzangu ilishawahi kukutokea. Kama ishawahi kukutokea na wewe, hebu nipe uzoefu wako kwamba wewe ulifanyaje. Ilikuumiza kiasi gani kuumizwa na mwanaume ambaye sio mtu wako? Lakini pia nilijifunza kitu kwamba kumbe kuna wakati tunaweza tukapoteza mtu ambaye anatupenda kwa sababu ya maringo yetu hapa na pale.
Kusema oh, ngoja niweke hivi, ngoja nimfanyie hivi kidogo. Sasa zile message nilikuwa mara simjibu, mara namjibu kwa kuchelewa, mara namjibu kwa kifupi. Kumbe zilikuwa zinamuumiza sana zaidi, kiasi kwamba zikamfanya akanitoa kwenye moyo wake. Lakini mimi nilikuwa nampenda. Jamani, wanawake wenzangu, mimi niwaambieni kitu, ukimpenda mwanaume na ikitokea bahati amekutongoza, amekwambia ukweli wake, bana we, haina sababu ya kuzunguka sana, kupandia pale, sijui nini. Mwambie tu ukweli kwamba bana na wewe unampenda, umemweka katika moyo wake, basi hamna sababu ya kuzidi kuna nini, maana ukizingua baadaye akichukua mwingine atakuumiza kama ilivyonitokea kwangu mimi Ken. Jamani, nimeongea sana jamani, inatosha ndugu zangu. Nipeni na nyinyi uzoefu wenu katika mapenzi, uzoefu wenu katika mambo ambayo yaliyowakumba, mambo ambayo yaliyowatesa. Hilo ndilo langu bana Ken, mtoto wa ndugu, mjukuu wa Milo. Bye bye. Hadi wakati mwingine, msiache kutoa comment basi ili nione na nyinyi uzoefu wenu. Bye. Bwana msikilizaji, hii bwana ni makala simulizi, na hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu hii inayomhusu mwanadada Keana. Bana, kama umesikiliza mpaka mwisho bana, usiache kutoa comment hapo. Toa na uzoefu wako, relax, mambo kama yale. Yeah. Usiache kutoa comment, usiache kushare kwa wenzako, yeah. Usiache kulike na mambo mengine kama yale. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, basi usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Neno subscribe kulibonyeza hilo ni muhimu sana kwa sababu linakufanya wewe unakuwa mwanafamilia. So tunaishi pamoja, tuna enjoy, we are making stories na mambo kama yale. Familia ya upendo sana hii. I say, nilikuwa nikikuletea simulizi hii, si mwingine ni mimi BHB, mwanafamilia wa makala simulizi. Nikutakia kila la heri, endelea kuwa pamoja na mimi. Tukutane katika simulizi mpya ambayo itakujia muda si mrefu. Bye bye.